Mtazamaji wa MSN Tanzania, hili ni vibe la mashabiki wa Simba ambao walikuwa wako nje ya kiwanja wakiamini kwamba sasa mechi imeisha na wakiwa wamegawana alama moja, lakini dakika za lala salama hatimaye wanapata ushindi wa kuongoza. Hiyo ni Simba Sports Club. Yes, hili ni vibe la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wanashangilia, wakiwa wako happy kweli kweli, wakiwa wanaongoza kwa bao la ushindi. Kuna shabiki wa Simba hapa, kuna shabiki wa Simba hapa. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Hebu niambie, umejisikiaje baada ya kusikia dakika za nyongeza ameshinda Simba?
Kaka, mimi naweza ni leo nisilale nyumbani jamani. Siwezi jui, yani nimevurugwa.
Usilale nyumbani, ulale wapi tena?
Jamani. Hapana, mimi nina furaha sana.
Ni kwa sababu ya furaha.
Ni kwa sababu ya furaha. Yaani hapa nisaidie kwa sababu sijui nitaenda wapi.
Yaani hujui pa kwenda kwa sababu ya furaha?
Pa kwenda kwa sababu nimechanganyikiwa.
Usiniambie.
Yaani ndio Christmas yangu kaka.
Ulikuwa unajua mechi imeshaisha?
Nilikuwa najua mechi imeisha, yani nimevurugwa.
Lakini ushafungwa.
Si unaona nimeondoka ndio nasikia nimefungwa. Kwa hiyo nina furaha sana. Mengine mabaya tutaongea siku nyingine.
Angalia lisije likawa vibe la association.
Yaani mimi nina raha kaka wewe. Yaani kwa leo hata Mungu nisaidie nifike nyumbani salama.
Ulale salama.
Asante sana.
Sisi tunamaanisha tunaposema kwamba hii Simba kimataifa, ni kweli Simba kimataifa, na tumeona huu ndio maana mpira mkubwa. Mpira mkubwa unakupa matokeo, matokeo ya haraka, matokeo usiyofikiria. Wewe tunakupa tu matokeo ya haraka kabisa.
Unajisikiaje mechi unaongoza na wakati uko nje?
Halo. Halo, na sisi wote yani hatujakata tamaa. Hatujakata tamaa wala hatujavunjika matumaini. Tulijua kwamba hii Simba ni timu kubwa. Ndio maana halisi ya mnyama. Umeelewa? Ndio maana halisi ya mnyama.
Mashabiki wangekuwa kama wachezaji, wachezaji nao wangekuwa wametoka tayari kiwanjani.
Ya, tumeona wachezaji walikuwa wamekata tamaa, lakini wametry for the level best, wamefanya kitu ambacho kimetupa furaha. Angalia sasa hivi tuna furaha. Tuna pointi 6.
Unaiamini Simba kuvuka?
Tunatoboa. Mpaka sasa hivi tuna alama 6 ambazo tuna alama 7 tayari. Tuna alama 7. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sisi tunavuka.
Kwa hii Simba ambayo mashabiki wake wanatoka kabla ya mechi.
Wewe, sisi hatujatoka kabla ya mechi, ila tulikuwa tumekuja kufanya maombi. Tumekuja kufanya maombi, ndio maana tayari tumetoboa. Tushatoboa sisi. Tumetoboa kiongozi.
Sana na baadhi yetu sisi wana Yanga tumefurahi kwa sababu tunaamini Simba Sport Club nguvu moja. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Ni mchaka mchaka chinja. Tumeshasema nusu fainali, fainali kwa vilabu vya Tanzania ni lazima. Kwa hiyo nampongeza Mama Samia, umewekeza na vilabu kweli vinaonyesha nini? Nguvu. Kwa hiyo mimi napongeza sana mwandishi wa habari. Kama una swali, nashukuru sana, saluti sana.